Kike na kiume. Basi hii mbea ya kike na kiume wakishakuwa watu wazima huingia katika sinul bulugh, hubaleghe kwa wanaume, kwa wanawake huvunja ungo, na baada ya kuvunja ungo pia hupatikana tendo la kujamiana baina ya wawili, lakini kwa kupitia ndoa. Jambo hili ni sunna na jambo hili ni la wajibu vile vile, lakini ni jambo la kimaumbile, makutano ya mke na mume. Na Allah subhanahu wa ta'ala amejalia tendo la ndoa lina faida tele, miongoni mwazo kusafisha damu, kusafisha akili, lakini ni uzima vivyo hivyo. Lakini leo kutokamana na matatizo kadha wa kadhaa, japo hayajaanza leo, husababisha mwanamume kushindwa kumiliki tendo lile. Mwanamke hawezi kushindwa kumiliki tendo hili kwa sababu yeye huendewa, ila huyu anayemwendea mwenziwe lazima kiungo chake kisimame barabara. Sasa basi, kuna baadhi ya mambo yanasababisha mwanamume akishakuwa na cholesterol, akiwa na mafuta mengi, basi mara nyingi hupunguza uwezo wa kuliendea tendo. Lakini pia vitambi, kitambi kikiwa kikubwa sana na uzito weight ukawa mwingi, basi husababisha. Lakini pia diabetes, sukari ikiongezeka mwilini pia ni tatizo kwa mwanamume. Lakini si hivyo stress, mawazo yakiwa kwa wengi pia husababisha. Lakini si hivyo maji ya uzazi, gameti ume zikiwa pungufu, sasa huyu lazima atumie dawa, na dawa zetu za kiasili alhamdulillah, dawa za kisuna zinasaidia sana. Tunayo dawa inaitwa Nadhifatun. Nadhifatun ni vidonge, tena vidonge hivi ni vidonge vyeusi, ni vidonge ambavyo vimechanganywa dawa nyingi ndani yake. Dawa hii inasaidia kupunguza kabisa uzito na kukamua mafuta, lakini pia huondosha poison, sumu mwilini, lakini taathira za mashetani kama mahaba pia vinaondosha vidonge hivi. Vidonge hivi inabidi baba afungue namna kama hii, kisha akishafungua ndani atakuta kipaseji cha kilailoni ndani yake. Akivuta hivi anakutana na vidonge hivi ambavyo ni 10. Vidonge hivi mwanababa kwa ajili ya tiba yake inampasa atumie kidonge kimoja kila baada ya siku 3 au kila baada ya siku 2. Atapunguza uzito, lakini mbali ya uzito, sambamba na hilo pia itamsaidia kwa kiasi kikubwa sana kuwa mfanisi na kuwa mtamanifu. Lakini sambamba na hii, ipo haja pia kuongeza hisia, lakini ipo haja pia kumweka salama salimini. Kwa hiyo kupitia jambo hili alhamdulillah ala kulli hal, atumie na dawa moja inaitwa At-Taghyibun. Hii dawa At-Taghyibu pia inaongeza hisia. Ni dawa ambazo kwanza ni za mitishamba, ni dawa za asili. Pili, ambazo ndani yake zimefanyiwa maombi na dua. Tatu, zimechanganywa sana sana. Kwa hiyo laalla inshallah khairi, baba ambaye ana shida ya mambo kama hayo, Mwenyezi Mungu akamsaidia. Hizi dawa mbili, At-Taghyibun na Nadhifatun, usizikose dawa mbili hizi. Kwa mawasiliano zaidi tunazo namba 4 hapa. Tunao namba ya Voda, Tigo, Airtel pamoja na Halotel. Nafikiri ushaziona katika luninga yako, nafikiri ushaziona. Nimuoneshe na kameramani baadaye atakuwekea. Na sisi tuko Tanzania, Dar es Salaam, popote ulipo insha Allah tutakutumia dawa hizi. Nikwambie wajazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.